E-Newz imedhaminiwa na Tigo.
Msanii wa muziki Linex Sunday Mgeda amewataka mashabiki wake kukaa tayari na ujio wake mpya ambao utakuwa wa tofauti kutokana na kuwa na kazi mbili kali ambazo kwa upande wake ameona wapatie mashabiki na baadhi ya watu wake wa karibu nafasi ya kuchagua kazi ipi itangulie kutoka. Linex amesema kuwa kutokana na kazi hizi mbili kuwa na uzito unaotoshana, wapenzi wa kazi zake wataamua na kisha Alhamis mzigo mpya utatua na kusikika masikioni mwa wapenzi wa muziki. Huyu hapa Linex akizungumzia swala hilo yeye mwenyewe.
Next week yani Alhamis ndo siku ambayo nitakuwa na release wimbo wangu mpya. Nimerekodi nyimbo mbili. Afu zote ni nyimbo fulani, yani zina mvutano mkubwa, ni watu, yani kila mtu anakuwa anataka hii, huyu anataka hii. Sasa Jumatano itakuwa before, yani siku moja before wimbo hujatoka, ndio siku ambayo nitawatumia watu. Yani watu nitawatumia watu kusema kwamba bwana, yani nitaangalia ni cloud, yani watu nitakao kuwa niko nao, kwa sababu kuna watu kibao tawalika, nitakuwa na machoma sehemu na nini, watasema kwamba ngoma gani tutoe, lakini tutasikiza ngoma mbili hiyo Jumatano. Itakuwa ni kama house, kama sehemu fulani ya kitaa tu, yani tunachoma nyama na vitu kama hivyo. Watasikiza zile ngoma, watakaochagua ndio hiyo nitakaotoa. Kwa hiyo Alhamisi mimi natoa ngoma au vipi bwana?
Msanii aliyejibatiza kama Godfather wa muziki wa genge Nonini amezindua video yake rasmi na wimbo wa LATT Lonely at the Top akimshirikisha mtayarishaji na mwandishi na kiongozi wa bendi ya Villages Chris Adwar katika mgahawa wa Mojos jijini Nairobi hivi karibuni. Uzinduzi huo ambao pia sehemu ya sherehe hizo zilikuwa ni siku ya kuzaliwa ya msanii Rabbit zilivutia umati mkubwa wa watu, ambapo Rabbit alitumia nafasi hiyo kuwafurahisha mashabiki wake waliofika kwa kutoa burudani ya nyimbo zake kadhaa live. Nyimbo hizo zilikuwa kama Adisia, Swahili Shakespeare, Ligi So, Ni Mapenzi Tu aliyomshirikisha Kanana, Uko Show akiwa na Manjoro na Sitaki Kukuona ambazo zilikonga nyoyo za mashabiki. Mzee wa Bling Bling ambaye pia hupenda sana Totos Prezzo kutoka nchini Kenya, sasa inasemekana amemliza mwanadada mashuhuri wa nchini Kenya Vera Sidika baada ya kama kawaida kuonyesha ukaribu wao na baadaye kumbwaga kusikojulikana, baada ya kuelezea kuwa sasa moyo wake umetekwa na kimwana kutoka huko Cameroon, Irene Major. Prezzo ambaye sasa amejizolea umaarufu mkubwa mbali na muziki wake, lakini pia kwa mahusiano lukuki na ya muda mfupi na wadada warembo, ameonekana wazi kumdondokea kimwana huyu ambaye pia amewahi kuwa mlimwendo wa kitaifa wa nchini Cameroon. Habari hizi zimethibitika baada ya Prezzo kusema wazi kuwa sasa amemalizana na Vera Sidika na yuko na Irene ambaye pia alimkaribisha nyumbani kwake kwa siku kadhaa.
Malezi ya mama, elimu ya mama, haina ada wala cheti, ila ni zaidi elimu ya chuo kikuu. Yeah, anaitwa Christian Bella, king of the best melodies. Usikose kuangalia E-Newz, E EastAfricaTV. Hola 5 together tunawakilisha. Oba, Oba, Obama.
Hala 5 Jumapili special kabisa. Tunaanza na mkali wa kwanza hapa, anasema anaitwa Benson, natokea Tarime, namtumia salamu mama yangu akiwa huku huku Tarime. Keep watching E-Newz. Big up to all my peoples, pamoja tunawakilisha. Hala. Chesco Mwenga anasema akiwa pande za Mbeya, hi to his brother Jonathan Mwenga and Alex Mwenga, anasema E-Newz Tisha. Hatib nawakilisha Tanga Raha, onyesha ishara ya upendo kwa kutoa Hala 5. East Africa TV together tunawakilisha, anasema hala. Moka ya Bwana Hatib, tisha sana. Okay, poa sana kwa wote ambao wametuma picha zenu kali za Hala 5, video safi pia. Mchongo unaendelea kwa wewe pia washikaji, ndugu ama familia. Piga picha poa, tuonyeshe vidole vyote vitano, ishara ya Hala 5, ama video fupi ya tukio lolote la burudani. Tutumie kupitia enews@eatv.tv, ushine kupitia Hala 5 ya E-Newz katika tinga namba 1 kwa vijana. Mimi ni Prudence Gerald, tunamaliza na burudani hii hapa ya video safi kabisa ya Hala 5.
E-Newz imedhaminiwa na Tigo.
Smile, you're with Tigo.